Karibu sana Ali Shabani Kamwe, assalamu alaikum. Na hapana shaka umesikia swali la mkongwe Maulid Baraka wa Kitenge likielekezwa kwako.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala barakatu. Yusuf Mkule, lakini kwenye jina langu kidogo kuna marekebisho kidogo.
Ehe.
Naomba nitambulike kama Cletos Key Prince Pakamwe, yani nitamke namna hiyo, uliweke vizuri.
Clatous K Prince Kamwe.
Prince Pakamwe.
Pakamwe.
Prince Pakamwe.
Naam, umenikosha moyo wangu hapo. Rudia hilo swali sasa, Sheikh.
Sasa huyu Abuya anakwenda kucheza wapi kwa hawa watu ambao miamba iliyopo pale? Abuya.
Niliwaambia mimi juzi, mnaanza kuchambua kikosi chetu, bado hatujamaliza usajili.
Bwana.
Tulieni tumalize vyuma vyote, alafu muone kichwa kitakavyowauma kupanga timu yetu. Hivyo ambavyo nyie kichwa kinawauma, mnajadili, mnakosa majibu, ndio tunataka pia na wapinzani wakiwa wanaifikiria Yanga inakujaje, vichwa viwaume kweli kweli, alafu tukikutana nao kwenye pitch ndio wataelewa kwa nini mwanadada Zuchu aliimba ule wimbo wa Siji. Wakishakuja tu pale Benjamin Mkapa watapata majibu yao.
Bwana we. Kwa hiyo tusubiri mpaka kwa Mkapa ndio tutajua shughuli ya Abuya au tufanyeje? Manake kwani mmemaliza? Kwani kutambulisha mmemaliza?
Mtajua utambulisho bado. Yaani sijui kwa nini mna haraka ya kupanga timu yetu. Utambulisho bado haujaisha. Kuna vyuma tunaendelea kuvishusha. Tunataka hii timu Maulid, mkiwa mnaichambua hapo, hata chai isinyweke, chapati msiweze kuzishika.
Ni.
Yaani vichwa viume muda wote, huyu atacheza wapi, huyu atacheza wapi, itakuwaje?
We bwana we.
Ndio kitu tunachokitaka. Ndio raha yetu hii, kuwasumbua sumbua wachambuzi msimu huu, kuipanga Yanga ipangike.
Yaani msimu huu badala ya
Sisi tunawaambia hii sio dozi yenu nyie, dozi ambao watasubutu kuja kwa Mkapa, kuwa na jeuri tu ya kuwasha basi kuja kwa Mkapa.
kuzisumbua timu kwa kupiga 5-5.
Nimerudia tena, hawa ndio wataelewa kwa nini Zuchu aliimba ule wimbo wa Siji.
Sports Arena.